Fauzia dadangu.
Amina. Ehe.
Yaani wanipita hivi hivi hata salamu.
Niambie. Salamu ni lazima. Ni lazima mimi nakuuliza hivi. Wewe unanisimamisha, Fauzia dadangu. Salamu ni lazima nakuuliza hivi.
Basi pole kani nakukosea.
Pole haiponeshi. Nakwambia hivi, pole haiponeshi. Kama ingeponesha, ingeponesha huko Zanzibar ama huko Italia. Upo? Sasa wewe nakuuliza hivi, ni nini unabeba?
Ah, ni mfuko alikuwa nda zangu dukani.
Ah, basi nenda dukani kanunue kitumbua, kichumbari, sukuma wiki, enda umpigie wanao.
Wewe Fauzia mfyetu kweli wewe.
Mimi ni fyetu. Umeniona unafagia fagia hapa wewe? Eh?
Sijakwambia wafagia. Yaani inamaanisha hizo jeuri zako na kejili zako ndio maana Sefu akakuolea mke mwingine.
Oh. Good girl. Hiyo ndo nilikuwa natafuta siku zote. Kumbe waijua? Kumbe waijua eh?
Naijua wapi? Naisikia.
Umesikia?
Eh.
Tangu lini?
Kama huna habari mama, hata nikwambie. Sefu anaoa mwanamke wa Kidigo. Ushasikia? Denyenye? Ah, Fauzia, Fauzia.
Wewe ndo unajua, si ndio? Amina, wewe ndo unajua, wewe ndo chanzo wa kumwoa huyu Sefu bibi mwingine, si ndio? Eh?
Basi ngoja nikwambie Fauzia.
Niambie haraka.
Hata sijui. Mimi yani hata usinigu dadangu, yani mimi yani ninavyojipenda, yani mwili wangu yani naogopa.
Sema, waogopa eh?
Fauzia.
Haya, uniambie ukweli.
Basi ngoja nikwambie, niachilie nikwambie.
Haya, niambie. Niambie. Haraka tena.
Mama, utatua raundi hii.
Uniambie.
Yaani mimi simjui, sijamuona wala sijaambiwa, lakini nasikia kila kitu.
Umesikia kila kitu. Haya, sema kila kitu.
Basi ngoja nikwambie, yani anaoa mtoto wa Kidigo, yani mtoto mzuri, yani ana jino la dhahabu.
Sema. Hey.
Mtoto mweupe. Kwa taarifa yako, mwembamba kiasi, mfupi hivi kidogo.
Msifu. Endelea kusifu. We tangu lini Mdigo anavaa dhahabu? Hebu niambie. Tangu lini? Kumbe wewe ndo maana wewe ndo Mdigo.
Ah, siku hizi fasheni. Siku hizi fasheni.
Tangu lini Mdigo anavaa dhahabu ananishinda mrembo kuliko mimi Msomali? Lini?
Lakini ngoja nikwambie Fauzia, hawakushindi mama, hata nikwambie.
Hebu niambie. Suseme hivyo. Mwangalie vile mbavu nazi.
Ah, wewe mchetu kweli wewe.
Kwenda huko, mwangalie. Kijiji kizima ombea tu. Sasa ameenda kutafuta vitu anasimamisha hapa bure mimi. Mimi Fauzia, Msomali, bin Sefu, bin Kijebejebe katakata ananiambia hivyo. Hawezekani kumwoa Sefu mwanamke mwenzangu hapa. Lazima nimwende kwa Nyanya Rukia. Ngojea. Na wewe utaniona. Maangalie mjinga sana hapa.
Sefu!
Ah, Rehema.
Hey! Hey! Naona Sefu nituletea mashindano hapa mtaani, sio eh?
Rehema, huyu ni mke wangu anaitwa Hawa.
Kama alivyotamka mke wake tena wa halali upo.
Ushasikia?
Yaani Sefu, umeona hapa mtaani hakuna, kuna warembo ambao unaweza kumtia adabu huyo Msomali mpaka akajua kuongea kidogo. Unkwenda kutuletea hawa?
Rehema, si unajua kwamba sheria inaruhusu kwa wake wanne?
Hata kama inaruhusu kwa wake wanne, ukaamua utuletee huyu kunguni, eh?
Kama ulivyotamka, kunguni akiingia ndani ya nyumba ya mtu yuaganda na wala habanduki.
Tena wacha nikwambie, kunguni hutoka kwa mafuta tena dawa zake upo.
Upo.
Na kama wasema hutoki, utatoka safari hii.
Ha! Nakwambia sitoki.
Utatoka.
Sitoki, niko hapa na siondoki.
Nakwambia utatoka.
Angalia mtoto anavyonidefend.
Hebu mke wangu, hebu mke wangu, hebu tulia.
Angalia mtoto anavyonidefend.
Hebu tulia mke wangu, hebu tulia.
Tabaki kungulika tu.
Hebu tulia, tulia. Aha.
Mzee, nipe nende.
Sasa ni mambo ya kugombana gombana hapa, shika bwana. Twende zetu mke wangu.
Ha! Mwangalie, unkwenda kuwa shapeless kama kabati ya mpapayu. Sura tu kama hey, hebu ngoja unipe lift bwana, si wankulipa wale. Nipe lift bwana, unipeleke nyumbani mimi. Cha bure cha lift kama kawaida. Twende.
Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Nyanya Rukia.
Ah, watajinga naye pumbavu. Maana mtakuwa napiga kelele kila mara. Nyanya Rukia, ungenikosa ingekuwaje? Ala, namna gani bwana? Mtu kubisha kaangalia, mtu ubisha kaangalia. Haya.
Hapa si Garissa bwana, ukiingia ingia na mpangilio.
Nyanya Rukia, mimi sitaki mambo mengi, wasikia? Ni kile kitu imenileta huku.
Namna gani bwana? Hakuna kitu kimekuleta hapa.
Sikiza.
Kama ungenikosa hapa.
Nikikukosa si ningeenda zangu ningemuua mtu.
Ah, nenda. Mimi natoka pale kununua maziwa. Kununulia mbuzi wangu maziwa. Manake hawa mbuzi siku hizi wangu hawali vyakula vya ovyo ovyo. Unasikia? Na kwenda ntukulia maziwa mbuzi wangu. Mbuzi anakula yogurt. Anakula keki. Anakula pizza. Anakula kila kitu.
Sikiza Nyanya Rukia, mambo ya yogurt na mbuzi mimi sitaki. Sawa? Mimi nimekuja mambo ya Sefu hapa. Sefu ameniudhi, ameniudhi kabisa.
Bani Sefu mwanangu.
Si kama Sefu ni si bwana yako, lakini wewe ni Nyanya Rukia. Sio ni nyanya yetu.
Sasa yahusianaje kati ya mimi na Sefu yahusianaje?
Wewe si rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Alafu
Nipe tano. Ah, nipe ombea.
hapo hakuna ombea wala mamake ombea, sawa?
Haya.
Sefu mimi ile kitu nitamfanyia hata amini maisha yake.
Amfanyaje?
Kwani hajafanya kitu? Hata amefanya nini?
Si uniambie amfanyaje?
Ameoa bibi mdogo.
Amewa nani?
Bibi
Tosha. Sefu, Sefu.
Sefu, Sefu huyu Sefu, kwani amekosa nini kwangu? Ameenda kutafuta mwanamke mwingine.
Umemfanyaje? Umemfanyaje kwani wewe?
Sijamfanya chochote mimi.
Hujafanya kitu? Toba.
Sasa kwa nini anaoa bibi mwingine Nyanya Rukia? Mimi nakuuliza wewe kama nyanyangu.
Haya basi yamekwisha. Yamekwisha. Yamekwisha.
Imekusha nini na hajakusha bado Nyanya Rukia?
Ah ah.
Nitamuua, nitamuua.
Hakuna, hakuna. Wacha nikwambie mama, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Unaniambia nini Nyanya Rukia mimi?
Mwanamke nkujiamini. Ushasikia? Mwanamke nkujiamini. Likiletwa hapa liweke na huku, pepeta leka kando. Ushasikia?
Nyanya Rukia, kwa hivyo mimi sijiamini, si ndio?
Wajiamini.
Alafu
Tulia. Mambo ya Sefu tulia. Mambo ya mke mdogo tulia. Ushasikia? Waswahili walisema ngozi ya kuiba haitengezei matwari hata kaa yule. Ushasikia?
ina maana
Tulia. Niatie. Tushaniambia? Niatie.
hakika Nyanya Rukia.
Nakwambia hakai. Nakwambia niachie hakai.
Basi kama hutafanya hiyo mambo, mimi nitamuua. Kama ukijua.
Mama, usiwe mtu. Huo ni makosa. Wewe nenda nyumbani katulie.
Nyanya Rukia, fanya bidii tafadhali, kichwa inaniuma mimi eh.
Najua, najua, najua.
Fanya bidii.
Kakae, tulia. Huyo mwanamke akae bwana. Fauzia ni mtu wa watu bwana. Kakupenda sana. Mke mdogo kazi gani? Ataiona paa, pumbavu. Sefu. Mwanamume wa kidigo, kichwa kikubwa, akili ndogo kama siafu. Somali wa watu watoke Garissa juu. Ndio muole sana mwingine hapa Guruneti.
Sasa Chumami, vipi? Ah, wewe kile mimi nikikuangalia mara wapita hivi mara hivi, kile kuuliza wewe unanikimbia, tabu iko wapi?
Sababu nikuwa hutaki kutoa pesa.
Ah, pesa za nini? Mimi kwanza sikiza nikwambie, nataka nikununulie kijina nino kimkokoteni kijigari. Huo ukipiga rada hapa unaonaje namna hiyo? Hmm?
Wasema kweli?
Yeah, sasa. Eh?
Sasa mbona anisongelea karibu karibu?
Ah, cool man. Wewe tatizo iko wapi? Come on.
Wewe wapenda hivyo lakini ukiomba mapeni hutaki.
Pesa zipi? Wewe mkutano huu wa sasa nenda upiga kule takupa wewe sasa.
Wasema kweli.
Si mimi nakwambia, sasa wewe wataka nini?
Ubaya wako mambo yako mengi, ukiambiwa maneno usikii.
Sasa mambo gani hayo? Eh? Wewe wataka nini?
Nataka alafu si una mke?
Ha? Nani?
Si una mke?
Mke gani wewe yule nawe? Eh? Yule bahati nasibu tu yule kufanya kumnanio, lakini sina haja naye, simpendi yule kama kitu gani yule.
Lakini si ulisema ampenda?
Nani? Mimi sina haja naye yule, atakatokea hapa mimi nasema kuwa sina haja naye.
Wewe.
Ananisinya.
Wewe. Umwambia nini huyu?
Nani? Ndio nataka huyu akueleze wewe bibie.
Wamwambia nini huyu?
Huyu mtoto huyu ni mtu wa kunitongoza mimi huyu.
Mzee Majidi, lakini wewe si ndio
Wewe funga mdomo wako, uone nitongoza mimi unanijua wapi?
angalia wewe ndio ulikuwa unaniambia sijui stories za magari, alafu mimi
Wewe mtoto wewe, wakati kufuata wazee wa watu utanitambua.
mzee gani? Wajidai na huyo mume wako mwenyewe hata ana matege sijui kama nini. Mume.
Mbabu. Takwa kila moja hali na raha, takwa kila siku kesi tu. Amina.
Virusi. Yaani wanipita hapa hapa.
Kumbe uko hapa.
Ah, bibi wazeeka vibaya na wewe.
Mato ankufaganzi bibi, mato ankufaganzi.
Ah. Ah.
Haya. Waendeleaje na hali?
Si jambo.
Salama.
Ehe.
Watangaza mbilimi.
Mboga mwenye.
Mbona mzatia masala?
Ah, hebu tulia.
Biashara.
Biashara wapi bibi mwenye mboga zangu?
Oh, mboga za nyumbani.
Eh.
Anakuja sitaka sana maanake Waswahili alikwambia ukiona ubuyu nkaa jua biashara yanoga. Utasikia? Utasikia?
Hana vi.
Sasa ninakuja na hasira. Sikujua kama Sefu kumbe ana mpango mwingine. Wasikia? Ankwenda chukua nyumba ndogo.
Akaileta hapo. Fauzia sianjua. Msomali ankuja juu. Kilio nakwambia kila mahali. Toa kilio, pandisha majini yote yake. Kulia. Hankuwa mweusi Fauzia kama gunia la makali lilosaulika. Wateka nini sasa?
Nafurahi.
Pale kwa Sefu ankwenda toa mtu mwingine amweka hapo. Yale anyanyarukia kwenda pale kwamba 50 napata. Kitaka 100 napata, kitaka 200 napata. Hivi sasa amewa mwingine. Nikienda pata nini? Ile ilikuwa nipate mimi sasa za kwanza nenda huko nyumba ndogo.
Kwa tamaa zako ndo kajileta hapa.
Sasa nataka tushirikiane mama, twende pale. Tumsuke suke. Huo mwanamke tumsuke suke amuate. Utasikia? Atane naye, abaki Fauzia peke yake, angalau tupate kitu bibi. Unaelewa?
Yaani we mwanamke, tamaa tu ndo zinkuweka mbele. Mimi nitoe kiguu changu hapa nende kwa yule mwanamke nikamsukesuke ili Fauzia apate kubaki na mume. Fauzia mwenyewe kwanza jeuri ka nini? Eh? Hanisalimii mimi, hanisemeshi, lakini leo hii nitoe kiguu changu hapa naenda kumtetea ndoa yake ipate kudumu.
Amina na roho mbaya.
Ipake rangi iwe nzuri.
Roho yako ni mbaya kama uza sumu. Hizi mbirimbi za kuharibia bibi, za kuharibia. Manake zingbadu, roho yako ingbadu. Yule mwanamke msaidie bwana. Twende mama, twende.
Vala sendi. Tena nakwambiaje?
Twende.
Nipe hizi mbirimbi zangu.
Mwata ngoja nakwambia aje twaenda twendi mama.
Sendi!
Fauzia tumuokoe bibi.
Nishakwambia sendi, kama utamokoka mokoe wewe, kwa sababu wewe ndio ukaenda wapata kitu, mimi napata nini?
Ah. Tena roho yako ni mbaya ndio
Nataka hebu wata, nataka nikuulize, ukaenda kwa Fauzia ukipewa hizo pesa ulikuja ukanipa mimi hata siku moja?
ushaniomba?
Sijakuomba na sitakuomba.
Ah, kana mbirimbi zako basi, kana mbirimbi zako, kana mbirimbi zako.
Nakaa nazo, nenda. Ah, chomoka.
Mwanamke roho mbaya kumsaidia mwenzako.
Wewe. Amka. Hebu amka. Amka.
Na nini?
Nakwambia inuka wewe mwanamume.
Unani? Eh? Una nini?
Wajifanya una usingizi sana wewe, sio eh? Ulikuwa wazungumza nini na kibibi?
Kibibi?
Eh.
Yule alikuwa ataka mambo ya shamba, usiwe shamba.
Shamba gani? Na kile ulichokisema mimi nakisikia.
Ni munda wewe alikuwa ataka yule.
Wewe usijifanye kijogoo.
Hebu sikiza.
Ushasikia?
Wewe utajaza watu hapa bure bibie na wewe.
Kwani wewe ulipoyafanya ulikuwa huyajui?
Hebu sikiza.
Niache!
Come on. Nini wewe?
Hebu niache!
Mzee Majidi, sikiza.
Nini?
Hebu sikiza mimi.
Wewe nakuacha na mgeni, lakini hatujamalizana mimi na wewe.
Hebu angalia bibi.
Hebu na wewe.
Hebu sikiza bibi.
Hey, nisikize mimi.
Wewe una nini? Mimi nakosana na bibi hapa na wewe waleta wasimu hapa.
Nisikize mimi. Ah, hiyo ni shauri yako. Sikiza mimi kwanza Mzee Majidi.
Wewe tutakuna wewe.
Kazi yako nini Mzee Majidi?
Nini?
Kazi yako nini? Eh?
Shida iko wapi?
Hujui Sefu alifanya nini eh?
Amefanywa nini?
Oh, kumbe unaungana na Sefu, si ndio? Unaungana na Sefu eh?
Shida iko wapi?
Kwa nini Sefu anaoa bibi mwingine? Hebu niambie. Eh?
Wewe wataka wewe wangapi?
Sikiza Mzee Majidi eh? Mimi juzi nimwambia mimi nataka niolewe na wanaume wawili. Amenikatalia. Yeye kwa nini anaoa bibi mwingine? Eh?
Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi mwanamke wa wanaume wawili ama watatu? Mwanamume wa wanawake sita yuko, lakini mwanamke hakuna, sijasikia mahali mimi.
Oh, yeye ndo ako right na mimi niko wrong, si ndio?
Kabisa. Wewe uko wrong.
Mzee Majidi, Sefu ataniona mimi ni nani?
Wewe
Na huyo mwanamke haki nitamuua na utaniona.
mambo haya mayo. Wewe usilete mambo ya kuua hapa. Angalia huyu. Bibie. Bibie.
Hapo mfukoni umebeba nini?
Ah, kawaida. Kawaida tu. Unajua nikitembea simu, license kidogo.
Ah, naomba nione.
Uone nini sasa? Kwani mimi nikikwambia kama nimebeba simu huamini ama?
Utatoa ama utaniletea tafsiri za maneno?
Sasa nitoe nini na nimekwambia nimebeba simu? Ha?
Ala, kumbe sasa unijue mimi eh? Ah, toa tafadhali, toa.
Ngoja kwanza, ngoja, kwani tatizo liko wapi?
Tatizo nataka kujua kilicho cha nyumba hii hakiendi nyumba ya Fauzia. Tatizo liko hapo.
Hizi tabia za ajabu ajabu umejifundisha wapi?
Si tabia nafundishwa kwetu na kungwi wetu.
Ngoja hii ni pochi, ngoja hii ni pochi.
Toa hiyo pochi ndo ninayoitaka mimi sasa.
Ha? Waitaka kazi gani sasa?
Ewe
Sikiliza tafadhali. Unajua uniheshimu mimi ni mumeo, usinichukulie chukulie vile unavyonichukulia.
na mimi ni mkeo.
Umenisikia?
Sefu, toa tafadhali, toa mwenyewe polepole.
Una shida ama nimekosea kukuoa wewe?
Hapana, wala hujakosea, na ndo naitwa siachiki. Ulipokuwa unataka kuoa, kama ungekuwa unataka kuoa mke wa pili, ungekuwa hukunioa. Na ndo siachiki. Toa pochi, kesi ishe, tuondoke vizuri.
Kwa hiyo kama wewe ndio huachiki na maana wanifanyia vitu vya makusudi kujua kwamba mimi sitakuacha, sio?
Sefu, toa pochi, usinikoroge. Unkwenda bana suruale hii pochi isitoke. Ah, hebu.
Ala. Na nina sheria zangu ndani ya hii nyumba. Hakuna kulala nje. Hakuna kula nje. Ukikuona kwa mama ntilie, mama ntilie atapata tabu tena sana. Sawa sawa. Na kwa kuoga siku mara mbili. Yale makohozi uliopakwa kwa Fauzia yote nayatoa. Tembea twende.
Umemaliza?
Nishamaliza, labda una lingine walitaka.
Na ungeongezea kwamba nikija hapa ndani ya hii nyumba kulala pia nisilale kitandani, nilale chini. Umeshanisikia? Nikitoka huko nikija hapa basi nisilale kitandani, nilale chini.
Huko kupenda kwa
Maana yule aliyosema nyumba ndogo raha ni muongo. Nyumba ndogo hii ataka kunitapikia nyongo. Shida tupo, afadhali nisingekuoa.
Hebu twende tena, nitakupeleka mpaka getini hasa nikakuweke.
Sawa.
Twende twende twende.
Kama nini huko?
Ah, mzee Majidi twende.
Ah, Bibi Fauzia.
Ah, Nyanyarukia.
Haya.
Afadhali nimekuona.
Haya.
Huyu bure sana huyu. Mimi anitoa wapi na twenda kwake kuna matatizo huko.
Mwamtoa wapi mzee wa watu lakini huyu?
Basi amenipigisha
Fauzia.
Hey.
raundi we, na njia ya karibu ipo, ilikuwa tukate na pale minazi miwili, tukate tufike kwake.
Haya.
Amenileta na huku timboni huku.
Nashangaa hata watokana hapa kivipi?
Sasa Nyanyarukia mimi najuaje? Nimetoka huko naambia twende kwa Sefu. Sefu ameenda kwa bibi mwingine. Kwa nini? Eh?
Umejuaje? Umejuaje Kasumbea?
Nimemwona kwa macho yangu, umejuaje nini?
Ulimuona wapi?
Nimesikia.
Umesikia na watu? Mambo ya kusikia wasikia?
Hey. Nasikia ameoa kwa sababu naona dalili. Kwangu hatulii, hatulii kwangu.
Nakuuliza swali. Mzee Majidi huyu ni mtu mzima anaelewa huyu bwana.
Kama anaelewa afanye kazi yake.
Kama ulisikia fununu ulijionea? Ngo.
Sikiza.
Hukujionea.
Ukisema tango, mimi nakwambia ngo. Sawa? Huyu kazi yake lazima nihudumie. Mnyonge kawa mimi, mwanaume wangu anaenda kwa bibi mwingine, haiwezekani.
Kiswahili wakibamanya sana mama.
Hebu sikiza wewe.
Asemaje huyu bwana?
Mimi simuelewi pia, lakini mimi ninachojua kwamba yeye na mkewe, yeye na mumewe wana matatizo. Sasa hapa tunataka twende hapa. Mimi sitaki vurugu.
Lakini mzee Majidi, ngoja tulia.
Sikiza Nyanya Rukia.
Mzee Majidi, ushawahi kuolewa?
Haya. Nani?
Wewe ushawahi kuolewa?
Hebu muulize. Jibu hiyo.
Yes. Wewe ulisikia wapi mwanaume anaolewa?
Kwa hivyo hujaolewa.
Mbona unataka kunikosa heshima wewe?
Ah, ngoja mzee Majidi, ngoja utafanyaje kwani?
Ha?
Hey.
Ushaolewa? Wajua uchungu wa mtu kuolewa bibi ya pili. Sefu amekaa mara ngapi na huyu mwanamke wakishimiana leo yeye anakwenda chukua mke.
Hebu jibu hiyo, jibu.
Tena anakwenda chukua mkabila gani vile?
Tena sijui ametoka huko denge denge huko.
Denge denge anani?
Denge.
Huko huko.
Denyenye pumbavu.
Denyenye.
Mdigo wa denyenye anakwenda chukuliwa leo hii.
Kwa nini? Kwa nini amenitoa Garissa mimi? Isha karakama ha.
Wewe mwisho utakuja tukana wewe.
Basi marhaba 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 marhaba, kwambia unajua hayo.
Utatukana shauri yako hiyo. Ha. Kwa nini?
Twendeni tukasuluhishe. Mimi vurugu sitaki. Mbona msikii?
Sasa twende mzee Majidi, kama ni kwenda twende.
Nyanyarukia twende.
Ah, twendeni.
Twende fanya kazi yako.
Kitakachoumana huko usiulize.
Saa mimi sitaki vurugu.
Usiulize.
Nitakachokifanya huko usiulize mzee Majidi.
Utaona, utaona leo.
Sitaki vurugu, mbona mwe?
Sitaki vurugu na utaona kazi yako itaisha.
Ah. Haya twende.
Twende mzee Majidi.
Haya twende.
Twende twende.
Ha? Aha.
Kwanza niacheni mimi. Huyo mwanamke naenda
Pita pita twende.
Twende wewe, pita wewe.
mfanya kisa hapa namzungusha.
Twende.
Twende.
Pita wewe, mara hanujina ni pita wewe.
Sawa, haya twende.
So.
Kwenda wapi sasa?
Pita ni mbele.
Ah.
Pita.
Twende bwana, tuacheni.
Piteni sasa.
Nataka nifanye hayo pita na akaangalie nani wangu.
Muangalie.
Duniani ni raha. Hii inaitwa hamburger.
Ah, Kitambi. Yaani ukila huwezi ongea wewe.
Sasa utaongea vipi na kutafuna?
Kumbe unaweza kukaa chini hivi ukajinafasi ukala vizuri nafsi yako ikaridhika.
Ala? Yaani wewe hujui kama katiba yenyewe ya Kenya yasema, Kipengele cha 36 kuna haki ya kula, haki ya kunywa maji. Alafu huu mwili ujengwi na mawe bana, ala?
Mimi nilikuwa naona kazi yako ni hichi kitambi chako duka na kuuza peke yake. Kumbe unaweza kukaa hapa chini ukaandaa mandizi, ukaandaa nyama na mikate. Alafu nikuulize, hivi vitu vyote vyaingia kwa dustbin ama ni kile cho kinachochimbwa na mikono?
Kingia kwenye maji, kingia kwenye dustbin, kingia wapi, kichoroni, kwenye mkojo, ya kuhusu nini wewe?
Hebu ngoja basi nikuonjee.
Ah, tulia tulia. Ushosha mkono. Hemu. Haya. Nenda huko tusisumbuane.
Sasa kitambi nini sasa? Ah.
Hapa silishi bibi za watu, wasikia? Hapa silishi bibi za watu. Hapa ni dukani mwanzo, tuheshimiane tafadhali.
Sasa kunigusisha chini ni michanga manake ni dharau hizi.
Sitaki ule, sitaki ule.
Dharau hizi kitambi.
Ala, chakula chakula changu. Wewe mke wa mtu utakulaje kwenye chakula changu? Unakaa haya mke wa mtu wewe unakula chakula changu.
Mwanzo hata umenikumbusha tuachane na mambo kula, sina haja na kula tunashantoa mudi. Na ubuyu huo nataka nikupe, uko tayari?
Ubu wa nini tena?
Acha kula mwanzo baba. Unakuliza una mbavu za kuzuia huo ubuyu.
Sasa nakuwa anazungumza kwa mdomo ama anazungumza masikio ndo anasikia huko.
Ile wakati naja hivi nakutana na tuktuk mwenzangu hapo njiani, tu yapita.
Chuk chuk.
Tuktuk nakwambia.
Aha.
Si ile ikageuka mwenzangu, nikiangalia ndani ni Sefu. Si nikakimbilia nikamuhagi. Ile kumuhagi mwanangu nikiangalia hapo ndani ya tuktuk, kitoto cheupe Kama embe dodo.
Ah. Naona kumwona mtoto mweupe kabisa.
Sasa si unisikize mwanzo wewe, kula tu, kula tu.
Mimi ndio yangu ya mati.
Si nikamuhagi nanio Sefu mtoto wa kike akasirika. Kumbe ni mke mdogo. Waelewa? Kumbe ni mke mdogo, ndoa yake ile ya Sefu ya mkeka.
Kusikiza.
Ndio hivyo nakwambia. Si ndio mtoto kukasirika, si ndio mimi nikasema acha nije huku je nikupe ubuyu, nikija huku nakupata wala.
Sasa nasema hivi Rehema. Yaani wewe utoke huko ulikotoka. Ukaona mahali kokote kule hakuna mahali pa kukaa pa kutombea na udaku na uzabizabina isipokuwa kwenye duka la kitambi. Sikiza Rehema, hebu ona njia unakuja nao, unakuja na huku. Fuata hiyo njia. Hapa dukani kwangu sitaki umbea.
Ngoja.
Hapa ni duka la biashara, tuheshimiane. Sikia, hapa ni biasharani. Sitaki umbea Rehema, toka.
Basi mpe nyama.
Nyama. Huko ulikotoka kafuata nyama huko.
Basi mkate nawe.
Hebu toka hapa. Toka. Ala. Si uende.
Mwangalie vile kitambi kama ile mipepa bagi ya manispaa.
Wanawake wambea. Hadi mpe toka nyama, nataka nyama. Bibi wa mtu amba nyama wewe.
Haya. Haya.
Sefu!
Tunasema haya.
Sefu kumbe ni huyu
Ngoja ngoja Fauzia.
Wewe.
niache mzee Majidi, wacha na mimi mzee Majidi.
Hebu tulia hapa.
Unaona huyu una
Nini vurugu sasa?
Wacheni kusuluhisha.
He?
Kwani kuna vita? Ngoja kwanza, ngoja.
Huyu. Nisikushike, nitakuua wewe mwanamke, nitakuua.
Sep, ngoja mama.
Hebu tulia.
Nitakuua wewe.
Fauzia tulia.
Utakuwa na mimi, utakuwa na mimi maisha yako yote.
Ngoja mama, ngoja mama,
Wewe nao
Mwangalie vile.
ngoja.
uliolea nini hawa? Rudi kwenu wayani bwana, achana na Waswahili
Ngoja mzee
Mzee Majidi.
wana tabu hawa.
Mzee Majidi.
Mwangalie.
Hebu niacheni kwanza. Tumekuja hapa.
Nikuachie nini?
Uko na mimi. Sep. Wafanya lakini mbona ufumbavu namna hii?
Nimefanya nini Birukia?
Ni nani amchukua huyu?
Huyu ni mke wangu.
Sefu,
Uwa vipi?
Unasikia Birukia?
Uwa!
Sefu ngoja.
Uwa!
Hebu wewe
Wewe
Sefu,
Birukia.
Birukia.
wewe unafikiri mimi nafanya
Hebu ngoja.
Wewe
matani Sefu?
Uwa!
Birukia, huyu ni mke wangu.
Birukia.
Wewe Birukia, nini mambo gani sasa haya
Nitakuona nitakuona
Piga tena,
Birukia?
ndo mara ngapi?
Ngoja kwanza hapa na Birukia.
Hebu tupa hiyo wewe.
Wewe Birukia, Birukia.
Ongeza!
Nini mbaya?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza
Hebu tulia wewe.
Ongeza!
Birukia. Ngoja.
Ongeza!
Huyu ni mke wangu anaitwa Hawa.
Aitwa Hawa.
Mtoto wa mzee Saidi.
Ati mke wangu.
Eh?
Mtoto mzee Saidi.
Mzee Saidi yeye.
Ngoja. Saidi kutoka wapi?
Si yule Saidi wa pale kona Denyanye pale.
Njoo hapa karibu. Songea hapa. Njoo hapa. Pumbavu. Umesema kutoka wapi?
Piga!
We.
Piga!
Mtoto wa Saidi nani wewe?
Wacha mzee Majidi apigwe.
Ngoja.
Kijana hapa.
Saidi nani?
Said mwakusema.
Makusema. Yule mzee kuuza kachiri. Ah, ndiye mama.
Sasa si nilikwambia mimi Birukia.
Ndio mama.
Eh?
Ah, basi kwisha.
Wewe nyanyarukia, wacha
Ngoja.
Wewe
Wewe, niache, pumbavu, niache watakaje?
kukunigeukia. Wacha kukunigeukia.
wewe.
Kigeugeu, kigeugeu.
Wewe.
Sef, huyu ndio mke sasa.
Mwangalia pete hii huyu, hii.
Nyamaza kwanza.
Mzee Majid, katika wanawake wote huyu bwana mpata mke hapa.
Hai.
Ameteswa sana na huyu. Hebu niache.
Wasema nini kigeugeu?
Hebu muache huyo.
Wasema nini
Pumbavu.
Mbona wewe mshindani hivi?
kigeugeu?
Mzee Majid,
Kigeugeu wewe mwanamke.
We, kwani sisi tuna tabia ngumu namna hii?
Mwangalie.
wacha tufunge kazi hapa.
Na wewe utaniona.
Mzee Majid, kwanza leo, miaka yote bwana Sefu ameumia. Ameteswa na Anjera hapa.
Je.
Lakini leo, hebu niache.
Ati Angela, Angela.
Fauzia, ukimwona huyu na huyu hapa, twendeni mamangu
Nyanyarukia utaniona.
Hai.
nyumbani.
Angalia.
Kigeugeu, kigeugeu.
You will face me, you will face me.
Wewe Birukia, twende bwana.
You kigeugeu.
Pumbavu.
You are geugeu wewe. You are geugeu.
Sasa Fauzia.
Jinga yule msichana hana maana yote.
Get out.
Ngoja. Huyu mama humuoni tabia zake wewe. Sasa mambo haya mambo ya John Cena haya anayo yeye mtu mzima huyu.
Anapenda hii. Mimi sijui Josina wala mama ke Josina. Nyanya Rukia anataka hii na lakini ataniona mimi ni nani? Ataniona.
Sasa nikuulize, wewe una lazima na yule dude dude?
Si yule amenitoa mpaka Garissa mimi. Eh?
Hata kama kutoa Garissa, kwani unatembea na mtu mpumbavu namna ile?
Alafu watakaje wewe?
Wewe waonaje tuka
Watakaje? Si wewe ni ati unaniambia kwa unaona?